We have life after the death. Unasikia? Na we have life after this politics. Hizi vitu tuko na maisha after hizi vitu. Unaweza ongea kitu na whether Rigathi Gachagua asikuattack, mtu wake ndiye akuattack. Tuko na maisha na tuko na mafamilia zetu, ndugu zanguni. Usiseme mtu ni akila na hujaiona mahali huyo mtu amekill. Usiseme mtu ni mwizi na sasa ukipelekwa Milimani Law Court matako yako inaanza kutoa jasho. Unasikia? Tuangalieni vitu zetu tunasema tukijua tuko na family na tuko na future. Hapo nimetoka. Na kuna mtu atakusaidia wakati uko Milimani Law Court. Sasa hiyo uko peke yako kwa ile chamber. Uko peke yako unaulizwa, Mr. So and so, did you say this and this? Yes, my honor. Do you have evidence? No. 10 years or 40 years in jail. So serious allegation, ako na haki ya kusimama. But mimi si support asimame. Kuna watu wanaweza simama kama John Natembeya. Mtu bado kuko ofisi na bado anafanya kazi. Kuna watu wanaweza simama kama Fred Matiang'i. So tusiseme tu vitu eti watu wanasema. Na ninataka kuenda kwa mada. Sisi tunapenda nchi yetu ya Kenya na tuwezi copy whatever happens in Nepal. At Nepal huko sijui inaitwa aje. Sijui Nepal.
Nepal.
I'm urging Kenyans that we should not copy or repeat whatever happens in Nepal. Hii ni nchi yetu na sisi ndo tunafaa kujenga nchi yetu. Usiseme ya kwamba ile kitu yenye imefanyikana Nepal ndio tu, kitu yenye ifanyikane Kenya. Kenya is a democratic nini country. Tufuate vitu na katiba. Usifanye tunachoma nchi yetu eti juu mwingine amechoma nchi yao. Utaenda wapi after kuchoma nchi yenu?
Uria uko sawa.
Unasikia? Hata kama uko one term, uko two term, usichome nchi yenu kwa sababu ya mtu fulani. Na mimi nataka kusema hivi. Mimi kama Uriati Bim niko na ambition na mission na maisha yangu. Na niko na vision na maisha yangu. Nimeona Oburu amechoka. Na mimi kama Uriati Bim nataka niende nimsaidie kazi. Yes. Niende nisimame huko kiti cha Senate na nichukue. Wanasiasa kaunti pia wamesema ya kwamba Oriati Bim ametosa, ende asimame. Na mimi nataka kuambia youth yoyote mwenye ako hapa, uko capable, uko available, ukitaka kusimama enda usimame. Mtu asikutishe. Kama tuko na mjukuu wa bunduki anaenda kusimama hapa Embakasi Central, na mjukuu ukimwona hapa, mjukuu ni wise person. Mjukuu amekuwa akituongoza hapa. Mimi mtu alifanya nianze siasa ni huyu mjukuu wa bunduki. And I really appreciate him. Alisema nitoke TikTok, niwache kudance inda nikuje kwa politics. Akaona kitu kwangu. That's why naenda kusimama Siaya County as a senator. Na mimi nataka kuambia watu wanataka kusimama governor Nairobi.
Malizia, malizia, malizia.
Governor ukitaka kusimama Nairobi, mkae chini kama watu wanataka kusimama governor, muelewane ni nani mnatoa kama candidate. Na mimi mtu unajua obvious, lazima asimame as governor of this city ni Babu Owino. Babu Owino akiungana na wengine wasimame wapeleke hii city yetu mbele. City yetu inakorruptiwa na nani na Sakaja. Mr. Dimple, sahi mimi naweza sema Sakaja is a corrupt. Nikiulizwa naweza sema kuna pesa inatoka French government inatolewa kwa mambo ya feeding program, inaenda wapi? Kwa sababu kwa nini bado anatisha pesa kwa shule? Kuna pesa inatolewa na county government na nini na national government inaenda wapi? Kuna pesa inatolewa na national government inaenda wapi? So hizo ni allegations. Nikiulizwa Soriati Bim, I have to tell them that hii ndio hii corruption inaenda, niko na evidence, lakini usiseme mtu ni kila na una evidence. Unasikia?
Sawa, malizia.
Like ndugu, na nikimalizia Mr. Speaker, ukiongea kitu ongea kitu unaelewa. Ndugu zanguni, ukisema we ni gunzi, uambiwe unajua meaning ya gunzi, you are able to sema mimi najua meaning ya gunzi. Mwenzangu anajitanga gunzi na aliambiwa gunzi ni stupidity, a thug, a confused, a thug, a terrorist. Akasema kumbe gunzi ni hii, akawacha. So saa hii engineer amewacha mambo ya gunzi, na sisi tusongeni mbele. Asanteni sana.
Oya, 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 ona nyuma ya kamera msiweke.
Haya, haya.
Bwana, msibishanie microphone. Acha ongee, uongee alafu ongee. Sawa.
Haya, asanteni sana.